Kuamulia raia.
Naye kiongozi wa ODM Raila Odinga ameipuuzilia mbali kauli ya naibu rais William Ruto kuwa ndiye njia pekee ya kukwea mlima. Akizungumza alipokuwa akiendeleza kampeni zake huko Nyahururu, Subukia, Kabazi na Nakuru, Odinga ametaja historia yake ya uhusiano na viongozi wa Mlima Kenya kama dhihirisho kuwa eneo hilo lenye wapiga kura wengi zaidi nchini litamuunga mkono. Aidha, amewapuuza wenye dhana kuwa hoja yake ya kuwastiri watu wasio na kazi kwa kuwapa shilingi 6,000 kila mwezi haiwezekani, akisema kuwa tayari watafiti wameshabaini uwezekano wa hoja hiyo. Ibrahim Karanja ana taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja baada ya majigambo ya naibu wa rais William Ruto kuwa ndiye anayemiliki siasa ya Mlima Kenya, kiongozi wa ODM Raila Odinga alitaka kuiyeyusha dhana hiyo. Odinga aliyepokewa na halaiki ya watu kila alipokwenda, amesema uhusiano wake na watu wa Mlima Kenya ni wa tangu jadi.
Bweka wanabweka, nasema ati Raila mpaka pate kibali kwao ndio aingie mlimani. Nataka kuwafundisha, niwafundishe. Raila alipanda milima kitambo. Kwanza nilisema Kibaki tosha, si mnakumbuka? Nisema Kibaki tosha. Wakati nilikuwa nasema ni Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Sikujua yeye ni Mkikuyu.
Katika kampeni yake Laikipia Jumamosi, Ruto alisema kuwa ndiye mmiliki wa Mlima Kenya. Odinga sasa akitaja ushirikiano wake na Rais Uhuru Kenyatta na kumuunga mkono Rais mstaafu Mwai Kibaki kama dhihirisho ya uhusiano wake na eneo hilo.
Kibaki alipopata ajali, mimi ndo nilifanya kampeni. Kila mahali watu wanakuwa wanasema Raila Mtongoria jamba. And I saw the new Kenya from the mountain top, the glory land. I know that we can walk and get there together. Together we shall get there. Mko tayari?
Jana tulisikia kuna watu wengine wanasema ati ukitaka kuja kwa mlima ati upitie kwao. Mnataka baba apitie kwa wengine ama apitie kwenu? Si apitie kwenu?
Ya mlima sio Sugoi. Password ya mlima ni handshake, si namna hiyo? Password ya mlima ni nini?
Anasema ako na password, ajue password ni sisi. Sisi ndio tunapandisha watu, si anapandisha watu.
Vijana we!
Na ili kuwapata wapiga kura wa eneo hili ambao wengi ni wakulima, Odinga aliahidi kuwa serikali itaangazia bei na soko ya bidhaa za kilimo kwa kuboresha thamani na kurekebisha viwanda, kuwapa watoto wote fursa ya elimu sawa na mpango wa huduma ya afya ya aina yake. Pia aliitetea ahadi yake kuwa serikali yake itawasitiri wasiokuwa na kazi kwa kuwapa shilingi 6,000 kila mwezi.
A social welfare state. Kila familia kila mwezi shilingi 6,000. Hiyo imeshaangaliwa na wataalamu wetu, wamefanya utafiti wakapata kwamba inawezekana.
Kuhusu suala la ufisadi serikalini, Odinga amesema kuwa serikali yake itahakikisha ushuru unaotozwa unatumika vilivyo pasi na ufujaji. Ibrahim Karanja, KTN News.